Hello, hello ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, karibu sana katika kipindi chetu cha Kodi za Mtaa, ambapo siku ya leo bwana tuko na Sadam Khan, muhindi kutoka Kilimanjaro, na ndo muhindi wa kwanza Kilimanjaro. Habari zako bwana Sadam?
Ay bwana, poa sana.
Uko poa kabisa?
Ya, niko vizuri sana.
Na tunakuona uko vizuri, yani kwanza tunakuona umeshaini, eh? Mambo yako poa?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Yes.
Sasa bwana Sadam, kubwa hasa ambalo watu wengi wanataka kujua na kufahamu ni kuhusiana wewe na mwaliko wa Mama Samia kukualika kwenye birthday yake. Ilikuwaje kwaje mpaka ukaweza kupata mwaliko na Mama Samia?
Nilikuwa nimetulia zangu home, ghafla napigiwa simu, naambiwa Sadam, kuna tukio linafanyika hapa Shanty Town linalomhusu mama, kwa tunakuomba sana uje kutoa burudani hapa. Ila nilisita kwanza kwenda kujiunga na hilo tukio kwa sababu ya kazi zangu zingine ambazo nilikuwa nazifanya kwa siku hiyo, lakini nikafikiria nikasema okay, anyway, ngoja niende nikajumuike na hilo tukio. Then nikaenda kwenye tukio ya nikakutana na watu wengi sana katika hilo tukio la Mama Samia pale Shanty Town Kilimanjaro. Yes. Kwa hiyo nikajumuika pale, baadaye nikapata performance, yani kuonyesha burudani na kuonyesha nini ninacho, si ndio?
Mbele ya kiongozi.
Baada ya mbele ya kiongozi.
Walikuwepo viongozi au walikuwepo kiongozi
Pale palikuwa na viongozi.
wa kutosha?
Ya palikuwa na viongozi.
Na hiyo connection uliipata wapi?
Unajua mimi ni mtu ambaye najitoa sana katika sehemu tofauti tofauti, iwe kwenye birthday, kwenye maharusi, kwenye nini, yani ni mtu sana kujitoa toa sana, umeona?
Kweli.
Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wananifahamu kutokana na umahiri wa kazi zangu na the way ninavyozifanya kazi zangu, ushanielewa eh? Kwa hiyo wale viongozi wakaona kabisa ili tukio hili letu lipendeze zaidi, watu wafurahi, tunamhitaji mtu mmoja tu ambaye ni ndo mimi.
Bwana Sadam Khan, mwindi wa Kilimanjaro huyu.
Yeah.
Sasa bwana Sadam, huko TikTok una trending sana. Yaani kinachokufanya ambacho una trending sana na wewe ni kipi? Maana tunaona kila baada ya masaa watu wanazidi kufuata, kufollow, wanapenda sana video zako. Yaani ni kitu gani ambacho unawashawishi wewe?
Kitu ambacho kinanifanya ni trend, ile nyimbo ambayo nimeipost na ile video ambayo nimeipost, kwanza imegusa vitu kama vitatu hivi ama vinne kwenye ile video. Sawa eh? Kwanza, cha kwanza nimevaa uhusika.
Wa Kihindi.
Yes, cha kwanza. Lakini pili, nimeonyesha mahaba sana, yani mahaba yako
Yaani umeenda kule kule like Shah Rukh Khan.
ya, yani mahaba ni mengi sana shona eh?
Kaenda like Shah Rukh, yeah. Yeah.
Lakini tatu, yani wimbo jinsi nilivyoimba, yani umetulia sana, yani voice, yani ile sauti ya ule wimbo ambao nimeuimba, yani umetulia, uko very romantic, yani hata ukiusikiliza hivi lazima urudie mara tatu mara nne, yani the way nilivyoimba, yes, yani iko very romantic, yani
Sasa bwana Sharuku, ngoja kwanza.
yes.
Wewe hiyo lugha ya Kihindi na hizo nyimbo za Kihindi wewe ulisomea au ni wewe tu na ujanja ujanja wako?
Ni kwanza kuna huwa napenda kuangalia movie, lakini kwa sababu maneno ya Kihindi yako kichwani mengi sana, yani mtu akiongea unajua ile maneno ya Kihindi. Kwa sasa ili niweze kufahamu maana ya ile kitu ambacho kinaongelewa, mi huwa ni mtu ambaye naangalia sana movie pia ambazo zinakuwa na subtitle ya Kiingereza pamoja na Kihindi. Kwa mtu akiongea, likitokea neno pale la Kihindi najua kabisa kumbe alichokiongea ile labda anasema labda pyar pyar pale inaonekana kwa Kiingereza, yani pyar ni upendo. Kwa hiyo yani kwa sababu maneno ya Kihindi najua kichwani, kwa akiongea pale ikionekana subtitle naelewa. Alafu sasa nikishalifahamu neno fulani maana yake ni hii, inakuwa ni ngumu sana kutoka kichwani. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia nyingine pia na marafiki zangu wa Kihindi sasa hivi ambao pia kama nikishindwa neno nawauliza, yes, nawaambia bana, hii maana yake ni nini?
Wanakusaidia.
Ananiambia, shona. Lakini pia na sometimes nina Google maneno, shona kwamba maneno fulani umeona, kwa hiyo nafahamu. Lakini pia yani Ya, kuna njia zingine nyingi nyingi tu ambazo zinasaidia.
Kuelekea kwenye ustaa, wewe na kuchukua changamoto gani?
Sasa kwenye star kuna mambo mengi sana, yani mpaka sasa hivi nayaona. Yani naona kabisa naenda kuwa star. Shona, yani changamoto ambazo unakutana nazo. Unajua kwanza yani muonekano sawa, ya lazima yani ikiwa nataka nitoke, ya lazima kwanza nijiangalie mara sita sita, yani hivi kweli nimetoka, yani mtoko ambao unaendana na mimi.
Je, una mahusiano?
Mahusiano?
Yeah, kuzungumza umeoa, yani kama umeoa au hujaoa?
Mahusiano yako aina nyingi. Sijaoa.
Mchumba je?
Naomba hilo tuliachie. Hilo tuliachie.
Sasa Bwana Khan, una kitu gani cha kuachia mashabiki zako ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia Ropai Online TV?
Yes.
Una kitu gani cha kuachia au una...
Bwana, mashabiki zangu, kwanza mimi nawapenda sana. Bila nyie mimi nisingekuwa hapa. Nyie ndio mnanisapoti katika kazi zangu. Nawaahidi mashabiki zangu wa Tanzania, wa Kenya, Uganda, East Africa nzima pamoja na India na duniani kote. Bwana, nawaahidi kutoa kazi nzuri na kumaintain, yani kile kitu ambacho mnakihitaji pia napita huko huko. Kwa naamini nitafanya vitu vizuri zaidi, naendeleeni kunisupport. Nawapenda sana, nisupportini kazi zangu kila ninavyoachia. Twendeni kwenye peji zangu, munifollow, mulike, mshare kazi zangu, kwa sababu mnavyokuwa mnanisupporti mimi ndo napata hasira kuweza kutengeneza vitu vizuri zaidi na zaidi. Hilo tu limeisha.
Yani kweli. Sasa Bwana Khan, mtu akiweza kukufollow, yani akiweza kukutafuta, aweze kupata kiurahisi, alafu then uweze kuachia kionjo.
Okay. Bwana, kwanza kwa majina naitwa Sadam Khan. Kwa hiyo katika social media zangu zote, iwe Instagram, iwe TikTok, iwe YouTube, iwe Facebook, si ndio? Yani media zote zile social media utanipata kwa andika tu pale Sadam Khan TZ.
Yeah.
Hiyo Khan ni ile ya K H A N, Sadam Khan, yeah, Sadam Khan.
Aina ai.
Afu unamaliza na pale mwishoni TZ. Ndio utanipata, niko mwenyewe tu. Sawa eh?
Yeah.
Yes. Hivyo basi, ninafanya kazi katika sehemu tofauti tofauti, iwe katika maharusi, iwe birthday, katika matukio ya kiserikali na mengine mengi. Mimi ni entertainer, ni mtu ambaye ukinipa kazi bwana utaenjoy sana. Siwezi kukuangusha.
Hamna kuharibu.
Niko vizuri.
Bwana Khan, tuachie kionjo kidogo.
Namba. Okay.
Yeah.
Pasaye duriya phir bhi kam na hui ek adhuri si hamari kahani rahi aasman ko zameen ye zaruri nahi ja mile ja mile.
Kweli. Sadam Khan, ngoja kwanza tuachie hapo. Yaani hicho kionjo ambacho umetupa hicho, yani hapo hivyo mashairi yalikuwa na husuni. Kwa sababu unajua hiyo ni lugha ya kigeni bwana.
Yes, of course.
Yeah.
Kwanza huo ni wimbo ambao ni wa mapenzi. Sawa eh? Huo ni wimbo wa mapenzi ambao ni mapenzi, ni yale mapenzi ambayo hayajakamilika. Yaani unajua unaweza ukampenda mtu, si ndio? Yaani wewe unaweza ukampenda labda mvulana yoyote au mwanaume yoyote, si ndio? Lakini katika ule mzunguko wa mapenzi yenu bado haujakamilika, japo mnapendana sana, lakini kuna vitu bado havijakamilisha mapenzi yenu.
Kama tunataka kuvijua ni vitu gani, kuachana na hivyo vitu gani. Je, huu mziki uliutunga mwenyewe au kuna mtu alikusaidia?
Yes, hii ni remix, sawa? Yaani huu ni wimbo ambao uliimbwa na msanii mmoja anaitwa Arijit Singh. Yes, huyu ni role model wangu ambaye nampenda sana, yuko India.
Namfahamu.
Unamfahamu eh?
Yeah.
Yes, anaitwa Arijit Singh ambaye yeye kaimba huu wimbo ambaye unaitwa Hamari Adhuri Kahani. Yaani safari au story ya mapenzi yetu haijakamilika. Ndio maana umekuwa ni wimbo fulani ambao yani unahisia sana. Ndio wimbo ambao umenifanya mimi Ni trend huko TikTok pamoja niendelee kupata kazi zingine. Wameupenda sana Watanzania. Yes.
Okay, karibu sana. Tulikuwa na Sadam Khan kwenye kipindi chetu cha Kodi za Mtaa na ameweza kukupa mengi ya kukufurahisha na mengi zaidi yanaendelea kujiri kila siku ifikapo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Karibu sana Ropai Online TV. Mtangazaji wako ni Hadija Hussein Sufiani kutoka Ropai Online TV. Ili wa kwanza na mjanja zaidi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nilikuwepo bwana na Sadam Khan, ameweza kutupa kionjo, mimi mwenyewe kimeweza kunisisimua. Labda kama ataweza kuendelea kutupa vionjo vingine zaidi itakuwa ni vizuri sana. Asante sana bwana Sadam.
Okay, asante.
Labda utuendelee tukupa kionjo kingine.
Ha, kionjo kingine. Tum hi ho, tum hi ho,
Tupa kingine. Bwana Sadam anaimba kwa hisia.
Tere liye जिया में हुको जोयो